Hapa ambaye pia alikuwa anatoa semina hii siku ya leo. Kiongozi, hongera na semina hii.
Asante sana.
Kaka, kama ulivyojitambulisha, pia watu wanatamani jitambulishe kwenye TV yetu kaka.
Okay, kwa majina mimi naitwa Dr. Charles Joseph Maisha. Mimi ni daktari by professional, lakini ni mtaalamu wa afya ya magonjwa yasiyoambukizwa. Yeah, nafanya
Bwana sasa. Kaka, tuko boda Kasumulu, wilaya yetu ya Kyela.
Ndio.
Umetokea wapi kaka?
Mimi natokea Dar es Salaam. Yeah.
Umekuja kwa ajili ya kutoa hii elimu.
Yes, nimekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya afya pamoja na elimu ya kipato kwa wakazi wa Kasumulu Kyela.
Bwana safi sana.
Asante sana.
Wana Kasumulu wengi wangetamani kuwepo, lakini nadhani taarifa au matangazo haya yakufika vizuri. Una lipi la kuambia wana Kasumulu hapa Kyela?
Kitu ambacho natamani kuambia kwamba hakuna mtu ambaye amechelewa. Tumekuja kutoa hii elimu japo kuna wachache ambao wameweza kuhudhuria, wengine hawajapata taarifa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo, lakini tutakuwa tunaendelea kutoa hii elimu kuhusiana na afya, lakini pia namna gani unaweza kujiingizia kipato kupitia hii kampuni ya Eternal International, kwa kuwa Kasumulu sasa tumeanzisha kituo chetu kipya cha afya. Watu watapatiwa elimu, lakini pia watapatiwa huduma ya afya.
Bwana safi sana. Labda watu wategemee nini watu wa boda Kasumulu sasa ambao kidogo walikuwa na maradhi, walikuwa na matatizo, hawakupata hizi huduma, sasa zimekuja. Wategemee nini sasa kutoka kwenu Eternal International?
Na sasa wategemee kwamba changamoto mbalimbali zinakwenda kuondoka kwa sababu tunazo dawa ambazo zinakwenda kuwasaidia wagonjwa wenye changamoto mbalimbali za magonjwa yasiyoambukizwa. Changamoto hizo zinakwenda kuisha kabisa. Hivyo kituo chetu cha afya kipo tayari kwa ajili ya kuweza kuwahudumia, na niwaambie tu kwamba dawa zetu zinakwenda kufanya kazi vizuri sana na zinakwenda kuwasaidia watu wote, wanakwenda kuwa sawa kabisa.
Bwana safi sana. Na moja kwa moja hapa ndio mnaweka kituo rasmi hapa.
Yes, hapa ndipo tumeweka kituo rasmi hapa stendi ya mabasi hapa Kasumulu ndipo kilipo kituo chetu cha afya.
Basi. Kwa hapa mfano mtu kama ana tatizo akaja hapa, kuna sehemu ya kupumzika kabisa.
Yes, sehemu ya kupumzika ipo lakini hatulazi. Sehemu ya kupumzika ipo lakini hatulazi. Watu watapatiwa huduma kwa siku. Yeah.
Okay, lakini kuna watu wengine wanakuwa na imani potofu, hawaamini vizuri masuala haya tiba lishe. Una lipi la kusema juu yao ambao hawaamini sawa sawa?
Watu hawaamini, lakini chanzo cha kutokuamini ni elimu kutoa kwa mara kwa mara. Tiba lishe ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa mimea ya chakula pamoja na matunda, na haya magonjwa yasiyoambukizwa ni magonjwa ambayo yanasababishwa na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mlo wa vyakula tunavyokula, sababu ya pili ni mtindo mbovu wa maisha tunayoishi. Hivyo basi virutubisho hivi ni mimea pamoja na matunda ambazo zimetengenezwa kwa utaalamu mkubwa kabisa kuweza kutengeneza hizi dawa na zinakwenda kutibu kuanzia kwenye chanzo cha tatizo. Tutakuwa tunaendelea kutoa elimu ya namna sahihi ya kuweza kutumia virutubisho hivi ili mradi kuweza kusaidika na kuondokana na hizi changamoto mbalimbali za magonjwa yasiyoambukizwa.
Bwana safi sana, lakini nadhani umezunguka sehemu nyingi kama ulivyokwisha kusema katika hotuba zako.
Ndio.
Vipi hapa upokeaji hapa boda Kasumulu? Vipi watu walivyopokea, unawaonaje kiongozi?
Watu wa boda kwanza wamenishangaza sana. Ni watu ambao wenye upendo mkubwa, watu ambao wamekuwa na mwitikio mkubwa. Tunasema kwamba mafanikio yapo, kama unahitaji kufanikiwa hakikisha unatoka kuweza kuyafata mafanikio. Tumetoka tumekuja boda Kasumulu, watu wa boda wameweza kutupokea vizuri, na nina imani kwamba watu wengi sana watakwenda kujiunga na hii biashara na watakwenda kufanikiwa na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mafanikio yao.
Na lakini umeunganisha masuala ya biashara pia, umefundisha masuala ya biashara. Nimeona watu kibao wanaanza kujiunga. Labda vipi watu wanaojiunga kwa leo, mna idadi kama watu wangapi?
Kwa sasa tumeshaunga watu 6 ambao wameshajiunga tayari na watu wengine wanaendelea kujiunga. Tupo leo mpaka jioni, na imani kwa idadi ya chini tutakuwa tumeunga watu 10 kwa kiwango cha kawaida, lakini tutakuwa tukaendelea kuunga watu kila siku.
Na hii swala la biashara vipi mtaendelea kulifundisha na nadhani watu wamelipenda pia kujisajili katika hii kampuni kwa ujumla?
Ya swala la biashara tutakuwa tukitoa kila siku. Tutakuwa tukitoa mafunzo kuhusiana na namna gani unaweza kuifanya biashara kwa kutumia aidha muda wako wote au kwa kutumia muda wako wa ziada na kampuni hii ya Eternal International. Kila siku tutakuwa tukitoa haya mafunzo, na haya mafunzo ni bure kabisa, tutakuwa tukitoa katika kituo chetu cha afya.
Naam, lakini huyu mliomsajili ambaye pia ndiye atasimamia hapa Kyela Boda Kasumulu ambaye anaitwa Happy Sanga, naye pia amepata mafunzo, nadhani pia naye amekuwa ni mwalimu. Una lipi la kusema juu ya Sanga sasa.
Madam Happy Sanga ni madam ambaye nimekutana naye ndani ya muda mfupi sana. Kwanza ni madam mwelevu sana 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 na ni madam ambaye ni msikivu sana. Siku ya kwanza ambayo tumekwenda kumfundisha hii biashara, lengo lake la kwanza lilikuwa ni kuwashika mkono watu wa Kasumulu. Alisema, mimi nimeweza kuipata hii biashara, natamani hata watu ambao wananizunguka, watu wa Kasumulu Boda, waweze kuipata hii taarifa. Hivyo basi nasi tumemuunga mkono, kampuni imemsikia na imeleta kituo hapa. Ni madamu msikivu sana na madam atakwenda kutoa mafunzo mbalimbali. Pia sio peke yake, tutakuwa tukitoa walimu mbalimbali kutoka katika vituo vyetu mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam pamoja na Mbeya kuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa mafunzo na watu watakwenda kuelewa vizuri na kwenda kuifanya biashara yao iweze kuwa ya kimataifa.
Na labda utofauti wa kampuni hii na makampuni mengine yanayotumia mitishamba, hii ni mbona inatumia kama kuna vidonge, vitu ambavyo vimetengenezwa kidigital zaidi. Nini kina utofauti wake na ile mitishamba?
Utofauti ni mkubwa sana sana sana. Sisi dawa zetu ni virutubisho lishe, ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa mimea ya chakula pamoja, lakini sio tu virutubisho lishe. Virutubisho lishe vipo vingi sana. Sisi virutubisho vyetu vimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana. Teknolojia yake ni kubwa mno, ambapo dawa hizi hazina madhara kwa mtumiaji, lakini pia zinakwenda kutibu kuanzia kwenye chanzo cha tatizo. Hivyo watu wenye changamoto mbalimbali wategemee makubwa kutokana na hizi dawa, kwani changamoto zao zinakwenda kuisha kabisa.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Wewe nani wewe?
Naitwa Getruda.
Itruda. Nadhani pia ulikuwa una kazi ya kuwasajili watu hapa.
Ndio.
Labda wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mbeya.
Umetokea Mbeya, huko boda Kasumulu hapa.
Ndio. Ndio.
Labda ni vipi mapokezi ya watu wa Kyela hapa boda yakoje labda?
Aisee, nimefurahi sana, watu wa boda wameitikia vizuri sana.
Ndio.
Wamejitokeza kwa wingi na wameielewa fursa.
Ndio. Bwana safi sana. Lakini nimeona pia ukiwa unawaunganisha watu na wasajili hapa.
Ndio.
Takriban labda ni wangapi wachache kwa kadiri la chini, wangapi mwasajili leo?
Mpaka sasa nimesajili watu watano.
Watu watano.
Ndio.
Lakini kwa make ni mara kwanza watu sita.
Oh, sorry, watu sita.
Lakini vipi mwitikio wao watu waliopo leo?
Mwitikio wao ni mzuri. Ni mzuri.
Ni mzuri. Wewe kama pia wewe ukiwa pia ni mwasisi katika hii kampuni ya Eternal International, una lipi la kuambia wakazi wa boda Kasumulu hapa Kyela?
Ndio. Mimi niwaambie tu wakazi wa boda Kasumulu kwamba fursa ya Eternal imekuja kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa maskini kama mimi na yeyote ambaye hajaachiwa urithi wa viwanda wala mali na wazazi wake. Hii fursa inaenda kumpa mahitaji yake yote ya kiuchumi na kiafya.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri wakaja wakaichangamkia hii fursa, kwa sababu dunia tunaishi sasa hivi ina magonjwa mengi sana yasiyoambukiza. Na shirika la afya linasema kwamba kila wagonjwa wanne wanapofariki, wagonjwa watatu wanatokana na magonjwa yasiyoambukiza. Na sisi bidhaa zetu zinaenda kusaidia magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni vizuri wakaja wakajisajili kwa ajili ya kusaidia hata wao wenyewe kujikinga na haya magonjwa, lakini pia kusaidia watu wengine. Unaposaidia mtu, kampuni inakulipa.
Ndio.
Ndio.
Lakini kuna watu wengine kwa sababu hii kampuni kwa kwetu huku boda limekuwa ni geni.
Ndio.
Wenzetu kidogo wamepata neema huku, lakini pia neema imefika Kyela huku sasa.
Ndio.
Wana wa Kyela pia wategemee nini baada ya kufika nyie sasa hapa Eternal International boda hapa?
Kwa kweli, cha kwanza wategemee kuwa na afya njema. Lakini cha pili, afya mfukoni pia itakuwepo. Kwa sababu ukishakuwa na afya utapata nguvu ya kutafuta pesa. Lakini kampuni pia unapoendelea kufanya chochote utakachokitumia, kampuni itakulipa. Iko tofauti kidogo na biashara ulizozizoea, kwa sababu hata kama yeye anatumia, akinunua atalipwa.
Okay.
Kwa hiyo akijisajili kwa mtaji mdogo wa shilingi 72,000, chochote atakachokinunua kwenye kampuni atalipwa.
Bwana, labda huyu anaye sifa za huyu anayetaka kujisajili kwenye kampuni, labda awe na sifa gani labda?
Sifa ni kwamba tu awe na miaka kuanzia miaka 18, lakini pia awe tu ni raia wa nchi yoyote, kwa sababu tunasajili mtu wa nchi yoyote. Lakini kwa Tanzania lazima awe Mtanzania.
Ndio.
Lakini pia awe tu na akili timamu. Hizo ndo sifa.
Bwana, safi sana. Lakini na hawa walikwisha kujisajili leo, labda kinachotakiwa kufanya nini kwa jamii anapoiendea? Maana amepata mafunzo hapa, anapoendea jamii afanye nini yeye aliyejisajili leo?
Kitu kikubwa ambacho wao wanatakiwa kukifanya ni kutoa tu taarifa.
Taarifa.
Yes. Wao wanatoa taarifa kuhusiana na huduma zinazotolewa na Eternal International.
Okay. Kwa wenyewe hawahangaiki na kutibu watu.
Hapana.
Kwa hiyo ni taarifa tu.
Ni taarifa.
Kupitia hiyo taarifa anapata fedha.
Yes.
Bwana. Kwa hiyo mmekuja na 4G au ni 5G mmekuja nayo?
Hii ni 5G.
5G. Lakini nimeona pia waajiriwa serikalini ambao pia wengine ni madokta, wengine ni manesi wamejumuika hapa.
Ndio. Ndio.
Labda ikoje kampuni yenu na hawa ya serikali wanaona mnajijoin? Vipi, ni nini sababu labda?
Hii inaruhusu mtu yeyote, awe mwajiriwa, sio mwajiriwa, mfanyabiashara, Asiwe mfanyabiashara, mtu yeyote ambaye ni Mtanzania anaruhusiwa kufanya, kwa sababu haikuhitaji muda wako wote kuwepo kwenye kampuni. Inahitaji wewe tu na masaa yako mawili au matatu kufanya kazi na hii kampuni.
Okay.
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye sifa yoyote, awe mwajiriwa asiwe mwajiriwa, awe na biashara asiwe na biashara, wote wanaweza kufanya. Kwa mwajiriwa ataongeza kipato cha ziada kwa sababu yeye ana kipato kingine, lakini kwa yule ambaye hana kipato itakuwa ni kipato chake endelevu, lakini kwa mfanyabiashara itakuwa ni biashara yake nyingine ambayo itampa kipato kingine cha ziada.
Ndio. Ndio. Aisee, safi sana. Kwa hao tayari ambao wamekuja kujiunga leo tayari umeshajisajili tayari, umeshawasajili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukimleta mtu tayari kuna kitu kinaingia.
Yeah.
Kwa hiyo kazi yao yeye ni kutangaza tu.
Yeah, ni kutoa tu taarifa.
Bwana kwamba huku Yesu anaokoa.
Ndio.
Asante sana. Nimeona pia paka mchungaji wetu ambaye ni wa kiroho ameamua kujiingiza huku.
Ndio.
Anatumika kwa Mungu pia ameamua kutumika na kwenye kampuni.
Ndio.
Labda haya mambo unaweza kuyachanganuaje, labda mfano hiki na masuala ya Mungu na haya labda watu labda ungetamani kuyachanganua kidogo, dokta.
Afya ni Mungu ameagiza tuwe na afya njema. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo sasa kwa mambo ya mwili, kwa sababu tunakula ili mwili upate nguvu, na hizi ni supplement pia ni chakula.
Amina. Yes.
Kwa hiyo na mwili unahitaji chakula, unahitaji dawa. Kwa hiyo hiki ni chakula dawa.
Ndio. Okay.
Yes, hizi ni supplement ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa mfumo wa matunda na mboga mboga na mimea. Kwa hiyo yeye itamsaidia kwa sababu changamoto zingine anazokutana nazo kanisani hazihitaji kuombewa, zinahitaji tu lishe nzuri. Kwa hiyo atakuwa itamsaidia kwa wale washirika ambao wana changamoto, ambao mfano mtu ana sukari, anahitaji tu kucontrol sukari yake kwa kutumia supplement.
Okay. Ndio. Yes.
Hahitaji kuombewa ili sukari iishe, kwa sababu sukari imekuja kwa sababu ya ulaji mbovu. Kwa anatakiwa ale vizuri ili iwe sawa. Kwa hiyo yeye itakuwa ni nzuri kwake kwa sababu atakuwa anawachunga watu ambao wana afya nzuri.
Bwana safi sana. Na hapa sasa hizi moja kwa moja imeshajikita hii sehemu ambayo inaitwa, tuko mkabala na stendi ya mabasi hapa boda Kasumulu.
Yes.
Kwa moja kwa moja tutakuwa na kituo hiki.
Ndio.
Kwa yeyote anayetutazama hapa pia anaweza kaja akapata tiba hapa.
Ndio.
Bwana, kwa ni mwaliko kwa mtu yoyote yule.
Kwa mtu yeyote aliyepo boda Kasumulu, hii ni habari njema kwao, kwa sababu kituo kimeita na imeamua kuwatembelea mpaka hapa na imeweka kambi hapa.
Ndio. Ndio. Imeweka kambi
Itawasaidia watu wote wa hapa na ambao wako Kasumulu nje ya hapa.
nje na hapa.
Hapa tunaona tuko karibia na nchi ya Malawi.
Yes.
Kwa hiyo hata watu wa Malawi watakuwa na uwezo wa kuwahudumia kwa kutumia hizi supplement, kwa sababu ni nzuri kwa kila mtu.
Yes. Kwa mlivyokuja lazima mtatuachia dakika moja.
Ya lazima daktari anabaki kwa ajili ya ushauri.
Tuko pamoja sana bwana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Asante.